Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, kumekuwa na mazungumzo na mijadala mingi sana mtandaoni kuhusiana na ubingwa wa WBO wa Hassan Mwakinyo pamoja na ubingwa wa WBO wa Yohana Mchanja. Wengi wametaka kujua utofauti wake, lakini pia wanasema kwa sababu hawa watu wote wana WBO, kwa nini tusiwalete kati wakutane wazichape ili tuweze kushuhudia ni nani ambaye anamiliki WBO bora, WBO yenye uwezo wa kila kitu. Naam, huyu ni bingwa wa mkanda wa WBO, namzungumzia Yohana Mchanja aka The Computer Master. Kama kawaida yake tumeweza kushuhudia mapambano yake kadhaa akiendelea kuonyesha ni jinsi gani system ya mashine yake iko active muda wote na anaweza aka-update kipigo kwa muda wowote. Hivi karibuni tumeweza kushuhudia mapambano yake akapata nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa WBO Global. Huyu ni bondia ambaye yuko chini ya Mafia Boxing Promotion au Mafia Academy. Ni bondia ambaye hivi karibuni ameonyesha uwezo mkubwa sana akiwa ulingoni kwa kushuhudia mapambano yake kadhaa ambayo amepata nafasi ya kucheza. Lakini ubingwa wa WBO Africa wa Hassan Mwakinyo katika hali ya uchambuzi wanasema ni mkubwa zaidi, hususan kutokana na uzito aliyokuwepo Hassan Mwakinyo. Lakini wenye uzito wa fly bado kufika kwenye uzito wa kati, yani kama ule ambao alionao Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo uzito wa Hassan Mwakinyo unatazamwa sana hasa katika bingwa mbalimbali, lakini uzito wa fly bado hauna nafasi kubwa ya kuweza kuania mikanda ambayo kila mmoja atakuimba kama ambavyo wengi wanatamani kuona Mchanja akiimbwa kama ambavyo anajivunia Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo hawa wote wana WBO, lakini utofauti upo kwenye uzito. Uzito wa fly ni uzito wa chini, nazungumzia kwenye 54 kuendelea, wakati huo Hassan Mwakinyo ni uzito wa 69, 70 na kuendelea. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Mchanja kama angekuwa yupo kwenye super middle au yupo kwenye middle kama Hassan Mwakinyo, ingekuwa rahisi sana watu hawa kukutana, lakini sio mchambuzi sana. Wachambuzi wapo, tutakutana kwenye maoni kwa hiki ambacho tunakizungumzia. Lakini kuna mdau mmoja amenipenyeshea ujumbe, anasema kwamba kwa nini Hassan Mwakinyo asipigane na Yohana Mchanja Master Computer huyu, ili tuweze kushuhudia ni nani ambaye anamiliki WBO bora kuliko mwingine. Sawa, tumtazame kidogo rekodi ya Yohana Mchanja kwa sasa, alafu tutakuja kuiangalia rekodi ya Hassan Mwakinyo ambayo tunaifahamu kwa hivi karibuni, ambavyo tuweze kushuhudia sasa ni nani anaweza akawa mkali zaidi ya mwenzie. Huyu Yohana Mchanja yeye ni mzaliwa wa Tanga pia Tanzania, ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 3 kamili mpaka hivi sasa, yuko kwenye uzito wa fly. Anashika nafasi ya 30 kati ya mabondia 780 kwenye uzito wa fly, na ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania kati ya mabondia 32. Mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 28 akiwa amekimbizana kwenye ulingo raundi 160. Yes, umri wake ni miaka 27. Pambano lake la mwisho kumshuhudia ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 24 ambapo alipata nafasi ya kuzichapa dhidi ya Filimon Ngutenyane, raia wa Namibia, wakati anatetea taji lake la WBO. Pambano ambalo tulishuhudia zimepigwa raundi 12 akishinda kwa point pambano hilo. Yes, Yohana Mchanja yeye ameshinda jumla mapambano 21, amepoteza 6 akiwa na sare pambano moja. Ni kijana ambaye amepata nafasi ya kuingia kwenye ulingo miaka hivi karibuni. Mwaka 2016 tukashuhudia pambano lake la kwanza kwenye nafasi ya ngumi za kulipwa ambapo alipata nafasi ya kupata ushindi wa point dhidi ya bondia Bakari Mwalimu. Kwa mwaka 2016 akafunga Desemba 25 dhidi ya Juma Amil. Hapa pia alipata nafasi ya ushindi wa point, pambano ambalo lilipigwa raundi 4. 2017 Yohana Mchanja alipata nafasi ya kucheza jumla ya mapambano matano. Alicheza dhidi ya Mohamed Said, alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya 4 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 4. Akarudiana na Juma Amil, pambano ambalo liliisha kwa kupoteza kwa ushindi wa point. Alicheza dhidi ya Bonzo Mohamed, akapata nafasi ya ushindi wa technical knockout raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 6. Akacheza pambano dhidi ya Adam Athman, pambano ambalo pia alipata nafasi ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 4, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Akaja kucheza pambano la mwisho mwezi wa 9 dhidi ya Kasim Rashidi, pambano ambalo Yohana Mchanja alipata nafasi ya ushindi wa knockout raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 6. Yes, 2018 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano matatu dhidi ya Patrick Kimweli, alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 8. Alicheza dhidi ya bondia Ramazani Kikumbele, pambano ambalo alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya 4. Pambano hili lilikuwa raundi 6, lakini pia alikuja kupoteza kwa point kwenye raundi 10 dhidi ya bondia Arius Bamidere Lasisi, mwamba huyu kutoka nchini Nigeria. 2019 alipata bahati ya kucheza pambano moja pekee dhidi ya Haji Juma Mwalungo, pambano ambalo alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 8, pambano ambalo lilipigwa raundi 10. Yes, ikaja mwaka 2020 Yohana Mchanja alipata bahati ya kupanda ulingoni kwenye mapambano matatu dhidi ya Sundai Kiwale, pambano ambalo alishinda kwa knockout raundi ya 6 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 12. Alicheza dhidi ya bondia Isa Ali, hapa pia alipata matokeo ya ushindi wa knockout raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 6. Na pambano lake la mwisho mwaka 2020 alicheza dhidi ya Haji Juma, lilikiwa pambano la marejeano, pambano ambalo alipata matokeo ya ushindi technical knockout kwenye raundi ya kwanza tu, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. 2021 alipata bahati ya kucheza mapambano mawili, 2022 mawili, 2023 matatu, 2024 alipata bahati ya kucheza mapambano matano ambapo yote alishinda, hakupoteza hata pambano moja, na tukamshuhudia 2025 akicheza mapambano mawili. La kwanza lilikuwa mwezi wa pili dhidi ya bondia Joseph Akai Netei, bondia huyu kutoka nchini Ghana, ambapo Mchanjo alipata matokeo raundi ya 3 tu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Na pambano lake la mwisho 2025 ambalo mpaka hivi sasa la pili dhidi ya Philemon Ngotenyane, pambano ambalo ameshinda kwa ushindi wa point kwenye raundi 12. Naam, huyu ndio Yohana Mchanja ambaye wengi walitaka kujua historia yake na kwa nini kwa sasa atake kushindanishwa na Hassan Mwakinyo. Nimekusogezea mapambano yake, nimekusogezea rekodi yake ili uweze kufahamu alichonacho huyu Yohana Mchanja. Kwa rekodi hizi, je, atamuweza Hassan Mwakinyo ambaye kwa sasa ni bingwa wa WBO Africa akiwa na hadhi ya nyota 3.5 uzito wa kati, akishika nafasi ya 34 kidunia kati ya mabondia 1993, wakati katika ardhi ya Tanzania akishika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 48. Ana jumla ya mapambano 27 akiwa ameshinda 24, kupoteza matatu, huku akiwa hana sare hata moja. Yes, pambano lake la mwisho dhidi ya bondia Daniel Latei ambapo Hassan Mwakinyo alikuwa akitetea kwa mara ya pili taji lake la WBO Africa na akapata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 9, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Naam, je, Yohana Mchanja ambaye watu wanataka azichape dhidi ya Hassan Mwakinyo bila kujali uzito na vitu vingine, unadhani itawezekana? Na kama itawezekana, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi zaidi, hawa wote wakiwa Watanzania wenye bingwa kubwa za dunia WBO na wameingia katika kitabu cha WBO?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.